Kiwete.
Kiwete as in mwenye anatembea na wheelchair ama kiwete as in?
Kiwete mwenye anatembea na wheelchair, lakini atakuwa na wapenzi wengi, atakuwa na mashuga daddies, atakuwa na watu wengi ambao wanampenda.
Aha.
Sasa uko tayari na maneno ambayo Mungu ananionyesha?
Eh, hiyo naye ni mzuri. Kiwete.
Kiwete.
Eh, hapo. Eh.
Unajua tuwezi bishana yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu ndiye ametuonyesha, hatuwezi bishana.
Lakini tunaweza kemea kama kitu hutaki.
Sasa tunaweza kemea kwa njia hii.
Maybe. Ehe.
Uko kwenye nyumba yako?
Eh.
Piga magoti mahali popote ulipo.
Yeah.
Nataka urudie maneno haya.
Aha.
Sema chiva, chiva, chiva.
Mara tatu.
Mara tatu.
Hey.
Hello ndugu, habari yako?
Yes. Salama.
Kwa majina naitwa Pastor Shante
Yeah.
na kupigia kutoka upande wa Kisumu.
Yes.
Sasa mimi wakati nilikuwa kwa maombi yangu ya kawaida,
Aha.
Mwenyezi Mungu alinielekeza hii namba yako na akanionyesha kuna changamoto unazopitia wewe mwenyewe kimaisha.
Yeah. Yeah. Yes.
Na hizi changamoto niliziona zikiwa ngumu kwa maisha yako
Aha.
na nikazijaribu kuzichambua na kujadiliana. Mwenyezi Mungu akaniambia nikupigie simu
Aha.
nijaribu kuelezea, lakini usipinge hizi changamoto kwa sababu Mungu akoseangi.
Okay.
Ndugu yangu umeoa?
Not yet.
Haujaoa?
Yeah.
Una miaka mingapi?
Niko na 25.
Uko 25 years.
Yes.
Ni wasichana wamekosa ama ni wewe hutaki?
Ah, mi na just feel bado sija nini, bado sija kuwa ready.
Bado hujakuwa ready.
Yeah.
Sasa hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe alinituma ni tuongelee na akaniambia sana utateseka kwa hii mambo ya ndoa, utateseka kwa muda mrefu kwa sababu wewe njia zako si sambamba.
Aha. Okay.
Sasa usipomrudia Mwenyezi Mungu utateseka bila kupata mke.
Aha.
Alafu jambo lingine, wewe ushaidate bubu?
Ah, yeah, kuna time nilikuanga na msichana mwenye alikuwa na hiyo shida.
E,
So hakuwa amezaliwa bubu.
oh, hakuzaliwa bubu.
Yeah, ni ugonjwa tu ndo ilifanya, so ilifika alikuwa na difficulty ya kuongea.
E, sasa unaona Mwenyezi Mungu mambo ananionyesha ni ya ukweli.
Yeah.
Sasa kulingana na ile mambo niliona, utaoa kiwete.
Acha mambo yako wewe pastor.
Utaoa ni Mwenyezi Mungu kama ni mambo nimekwambia yote ni ya ukweli, siwezi bishana na hii.
Kiwete kivipi? Yeah.
So niliona utaoa kiwete
Aha.
na baada ya kuoa kiwete mtapendana zaidi, lakini kiwete atakuwa anakucheza kwenye ndoa, ndoa yako itaimarika. Kiwete atakuwa na wapenzi wengi na ni kiwete.
Kiwete as in mwenye anatembea na wheelchair ama kiwete as in?
Kiwete mwenye anatembea na wheelchair, lakini atakuwa na wapenzi wengi, atakuwa na mashuga daddies, atakuwa na watu wengi ambao wanampenda.
Aha.
Sasa uko tayari na maneno ambayo Mungu ananionyesha?
Eh, hiyo naye ni mzuri. Kiwete.
Kiwete.
Eh, hapo. Eh.
Unajua tuwezi bishana yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu ndiye ametuonyesha, hatuwezi bishana.
Lakini tunaweza kemea kama kitu hutaki.
Sasa Tunaweza kemea kwa njia hii.
Maybe. Ehe.
Uko kwenye nyumba yako?
Eh.
Piga magoti mahali popote ulipo.
Yeah.
Nataka urudie maneno haya.
Aha.
Sema chiva, chiva, chiva.
Mara tatu.
Mara tatu.
Chiva, chiva, chiva.
Sema swaka neda, swaka neda, swaka neda.
Swaka neta, swaka neta, swaka neta.
Sema brrrr.
Brrr.
Sasa dada, aida sasa kaka,
Yes.
unaona naomba uchukue maji na uweke chumvi, utie chumvi ndani ya haya maji.
Okay. Sawa.
Ehe, nikupe muda gani?
Okay, nishaweka.
Uweke chumvi.
Yes.
Naomba uchukue boxer yako ambayo ulivaa jana.
Ya jana si niliosha.
Sasa naomba uchukue ile chafu ile umevaa sasa hivi. Umechukua? Toa, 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 toa tafadhali, toa.
Yeah, niko nayo.
Heri ubaki uchi, umfuate njia za Mwenyezi Mungu. Toa tafadhali, toa.
Okay, nimetoa.
Umetoa?
Yeah.
Naomba uweke kwenye hayo maji ambayo uko nayo hapo. Weka ndani ya hayo maji na uanze kuzungusha.
Okay.
Umefanya hivyo?
Nimeweka.
Sasa naomba uchukue hiyo boxer unaosha nayo uso.
Nioshe nayo uso yangu.
E, osha nayo uso. Tunajaribu kufukuza haya maneno.
Okay, sawa.
Umefanya hivyo?
Nimeosha, eh?
Mosha.
Yeah.
Ukiwa tu hivyo hivyo, vaa hiyo boxer ikiwa baridi.
Venye iko.
E, venye iko tu.
Okay, sawa.
E, vaa ikiwa baridi.
Okay, sawa, nimefanya hivyo.
Umevaa?
Mm.
Naomba leo usitoke, ushinde na hiyo boxer ikaukie kwa mwili kuanzia asubuhi mpaka jioni, na usijaribu kutoka mwanzo. Ukitoka hivyo hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu alinionyesha kutakuwa vivyo hivyo.
Nisiende popote.
Usiende popote na ushinde tu na boxer kwenye nyumba. Usijaribu kuvaa trouser, usijaribu kuvaa shati. In fact, kama ungekuwa na hizi viatu safari boots,
Aha.
ungevaa juu hiyo, uvae boxer alafu uvae safari boots, ingekuwa jambo ambalo tungeweza kufukuza kwa haraka sana.
Sasa safari boots huwa sina mimi.
Na viatu zozote za kama safety boots hivi?
Mi huwa niko tu na official shoes. Sina hizi zingine safari boots hizi. I just have official shoes na maybe boots za ball.
Okay, so ndugu, haya maneno nimekuambia
Yeah.
ukuwa ukifanya hivyo kila wiki, yani mara moja kwa wiki.
Hiyo process
Hiyo process ukuwa unafanya hivyo kila wiki
mara ngapi?
mara tatu, mara moja kwa wiki,
Okay, for how long now?
yani kwa miezi 3 peke yake, miezi 3.
Okay.
Na in case ukipata msichana kabla hujafika hiyo miezi 3 jaisha, fukuza.
Okay.
Sasa nataka tufunge hii maombi.
Yeah.
Nataka urudie maneno haya.
Okay.
Sema tif tif kuf kuf.
Tif tif kuf kuf.
Kuf kuf tif tif.
Kuf kuf tif tif.
Yaba yaba yaba.
Yaba yaba yaba.
Sema rrrr. Sawa, asante sana. Huyu mlikuwa unaongea na pastor wako. Wacha nimefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Wacha na mimi nikawafikishia wenzangu.
Ah, asante sana Pastor.
Haya, ni sawa.
Ah, asante.